Baada ya kukamilisha kupitia a free online course ya basics za SPSS na data analysis, napenda kuchukua fursa hii kuitambulisha kwako masterclass course ambayo sasa yenyewe ni full step by step course ambayo tunatoa guidance on how to use SPSS to analyze quantitative data. Ni free course, ni course ambayo inatolewa online kama nilivyosema, na ukisoma kozi hiyo utakuwa unapewa free software ya SPSS. Kozi yenyewe itakusaidia uchukue next step. Hapa umepata tu basics, itakusaidia uweze kuchukua next step kwenye safari yako ya kujifunza SPSS. Na kwenye hiyo course sasa kuna mambo gani makubwa? Of course utapata free SPSS basic class kama umesha attend, kama huja attend na unarudi darasani unapata hiyo free online course, lakini pia utapata full hands on training. Tutakuwa tunakufundisha vitu ambavyo unaenda kufanyia kazi, lakini pia tutakupa assignment ambazo zitakufanya uweze kufanya data analysis vizuri bila machenga yoyote, lakini zaidi ya yote utapata free software ya SPSS. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ukijoin hii course utapata full access kwenye hiyo class yetu na utaenjoy haya maswala ambayo nimeyasema. Course yenyewe mambo makubwa, module kubwa nitakazozikava, kwanza utajua setup za SPSS, jinsi gani unafanya installation, jinsi gani unaifanyia setup ile SPSS including ya free software. Tutatoa guidance kwenye jinsi ya kuinstall baada ya kukupa hiyo software, lakini utajifunza jinsi ya kufanya data cleaning, basic data cleaning and transformation, jinsi gani una transform data kutoka kwenye namna ambavyo umezikusanya kwenda kuform another variables na vitu kama hivyo. Utafundishana hizo data transformation, lakini tutajifunza kufanya descriptive statistics, masuala ya zile basic statistics, descriptive statistics, mean, mode, median, standard deviation na vitu kama hivyo. Frequency tutakuja kujifunza vizuri jinsi ya kufanya, lakini tutaenda kufanya group comparisons, masuala ya t-test, ANOVA, masuala ya cross tabulations tutajifunza hapo, ila pia tutaenda kuangalia masuala ya correlations na mambo ya chi-square test. Tutaenda kwenda kwenye masuala ya regression analysis. So ni maeneo ambayo actually kwenye hizi research zetu za kawaida kwenye masters levels yanatumika sana au kwenye data ambazo tunahandle kila siku kwenye mambo yetu ya statistics, common issues ambazo tunazihandle. Lakini pia tutakuja kuangalia jinsi ya kufanya reporting. Umesha learn analysis, jinsi gani una report zile findings. Ni eneo ambalo pia watu wengi linawapa changamoto, kwa tutalipitia kwa kina kwenye hii course. Kwa ni course ambayo imeshiba in fact, ambayo imeshiba. Ukitoka hapa I'm very confident unakuwa at least sasa unaanza kujiita data analyst. Na mode of training itakuwa 100% online, 100% online, recorded, pre-recorded, ambayo hauhitaji kuwepo wakati na deliver hii course ndio wewe uwepo usome. Kwa hiyo unasoma in your convenience. Ukipata muda unaingia mwenyewe unasoma, uhitaji kusema saa hizi jamani tunaanza saa 2 wote mwe online. No, this course imekuwa design kwamba unaingia wewe kwa muda wako wewe, unasoma kwa pace yako wewe, unajifunza, unaweza ukareplay na kureplay na kureplay mpaka pale ambapo utaona hilo unaolisoma limeingia. Lakini pia tutakuwa na sessions za question and answers. Tutakuwa tunaweka utaratibu na tuuliza maswali kupitia WhatsApp, kupitia email, lakini pale inapobidi basi tutakuwa tuna schedule a meeting na one to one ili at least tuweze kuwekana sawa kwenye maeneo ambayo ni changamoto. Sasa kwenye kozi yenyewe utakuja kulia, utakuja kushangaa kwenye course fee. Course fee actually kuna ofa kubwa sana kwa sasa hivi, kwa sababu kawaida hii course huwa tunaifundisha kwa 250,000, lakini kwa sababu ya request ambazo watu wengi wamezipose, tumetoa discount iko limited in terms of time. Tumetoa discount ya karibu 80% from 250,000 utaipa shilingi 50,000 tu sasa hivi. So usiplay na hiyo chance. Tukimaliza muda ni mfupi, tunarudisha kwenye muda kwenye bei yake ya kawaida ya 250,000. Kwa hiyo una save almost 80% of your money kama ukiingia kwenye hii offer.
Na jinsi ya kufanya registration na kulipa ni rahisi tu, unalipa that amount kwenye M-Pesa namba yangu hii niliyo display hapa 0744 0850 50, jina linatokea John Mwingira. Ukilipa hiyo nakupa link na registration kwa ajili ya course, unaingia darasani. Nachokisisitiza, hakikisha unafanya enrollment today kama kweli unataka kuenjoy e-course, kwa sababu slots ziko available. Si intend kuwa na watu wengi sana kwenye kila cohort. Nataka niwe na watu wachache ili basi nihakikishe hao watu wanapata package ambayo inawafanya wawe bora kuliko kuwa na darasa likubwa ambapo at the end of the day kila mmoja unashindwa kumhudumia. So hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapenya kwa mara ya kwanza kwenye hii cohort. Otherwise unaweza ukajikuta unasubiri maybe 3 months later ndio tunaweza tukachukua watu wengine. Hope itakuwa imekusaidia na nategemea utachukua hatua leo na tukutane kwenye darasa. Karibu sana.